Kitabu changu ke huathiri moyo wangu, hima hima tuishike, tupate radhi za Mungu. Qur'ani kitabu changu, kitabu changu ke huathiri moyo wangu, hima hima tuishike, tupate radhi za Mungu. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Kufaulu tukitaka hilo tawaelezeni, ni hapo tutaposhika maneno ya Rahamani ya kweli. Kitabu changu ke huathiri moyo wangu, hima hima tuishike, tupate radhi za Mungu. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Kufaulu tukitaka hilo tawaelezeni, ni hapo tutaposhika maneno ya Rahamani ya kweli.
الباقي وجامع الأشياء والمفرق بالنعم الواسعة الحسينة والحكم الباهرة الكفيلة، ثم الصلاة مع السلام الدائم على الرسول القرشي الهاشمي. أما بعد، اسمي jina langu Abduraufu Hamisi Bakari Lioka Matumbo ya mzee wangu tukufu mfahamu lenu hiyo someeni hadithi imani watu wawili yuajiluhuma Llahu, anawaharakisha Mwenyezi Mungu dunia, katika dunia. Ya kwanza albakhili ni mtu, wa pili wa mkufu dani ni kuasa dole. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi al-hakim al-khaliq al-azim al-alim as-sadiq ar-rahim al-karim ar-raziq rafa'a as-sab'a at-tara'iqa biduni amadin wala alaiq wa thabbata al-ardha bil-jibali ash-shawaiq. Ahmaduhu ma sakata ونطق ناطق، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة منافق، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي عمت دعوته الناطق
Imefunika hiyo. Inajifunua, mimi nimeiacha.
أما بعد،
Ime nani?
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, wamesema watu wa hikma, tuba kufaulu kulioje, liman kana aqluhu amira, kwa yule ambaye amekuwa akili yake ndio kiongozi wake, wa hawahu asira, na matamanio yake kuwateka, wa wailun, adhabu kali, liman kana hawahu amira, kwa yule ambaye amekuwa matamanio yake ndio kiongozi wake, na aqluhu asira, na akili yake kuwateka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله الحكيم الخالق العظيم الحليم الصادق الرحيم الكريم الرازق، رفع السبع الطرائق بدون عمد ولا علائق، وثبت الأرض بالجبال.
الشواهق. أحمده ما سكت ساكت ونطق ناطق. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة مخلصا لا منافق. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي عمت دعوته النازلة والشاهقة. أما بعد، Mada yangu leo itahusiana na katika miti ya peponi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mur ummatika faltukthir min khirasi ljannati, amrisha umma wako ukithirishe katika miti ya peponi. Fa inna ardaha tayyibatun wasi'atun, hakika ardhi ya peponi ni nzuri tena pana. Faqala, akasema, wama khirasul jannati, vipi mito katika peponi? Faqala lahu, Mtume akasema kumweleza, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Fala haula, na maana ya la haula, la tahulu an maasiyatillahi illa billah, hauwezi kukimbia maasi ya Mwenyezi Mungu isipokuwa Allah. Wala quwwata, na maana ya la quwwata, wala quwwata ala taati llahi, wala hakuna nguvu ya kuingia katika taa ya Allah illa biauni llahi, isipokuwa kwa msaada wa Allah. Al-Ali, na maana ya al-Ali almurtafi an rutbati, mwenye kunyanyuka daraja. Almunabbahu amma siwahu, mwenye kuepusha na kisichokuwa yeye. Fa ila huna aqulu lahum wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alqawiyyi almatin alqahiri aldhahiri almaliki alhaqi almubin la yukhfa ala sam'ihi khafiyyul anin wala ya'zubu an basarihi harakatul janin dhalla likibriyaihi jababiratu saratin وقضى القضاء بحكمته وهو أحكم الحاكمين. أحمده حمد الشاكرين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى على جميع المرسلين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake, aljannatu aqrabu ila ahadikum, pepo ipo karibu ya mmoja wenu nyinyi, min shiraki alihi, kuliko ukanda wa ndara zake, wanaru mithlu dhalika, na moto ndo mfano wa jambo hilo. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amsema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake, amesema tena, lau yaalamu lmumin, lau angekuwa anatambua mumin, ma inda Allahi, yaliyomo kwa Mwenyezi Mungu, min aluqubati, nayo ni adhabu, ma tamia bijannatihi ahad, asingetamani mmoja yeyote pepo ya Mwenyezi Mungu. Walau yaalamu lkafiru, lau angekuwa anatambua kafiri, ma inda Allahi, yaliyomo kwa Mwenyezi Mungu, min arrahmati, nayo ni rehma, ma qanita min jannatihi ahad, asingekata tamaa mmoja yeyote pepo ya Allah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لله الحكيم الخالق العظيم الحليم الصادق الرحيم الكريم الرازق، رفع السبع الطرائق بدون عمد ولا علائق، وثبت الأرض بالجبال الشامخ. أحمده ما سكت ساكت ونطق ناطق، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة لا منافق، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي عمت دعوته الأرواح والشهر. أما بعد، الدنيا سجن المؤمن، dunia jela muumini, wa jannatul kafir, na pepo ya kafiri. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والطفل لا تخف على تدهور. الحمد لله الذي يهدي من يشاء إلى صراط المستقيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد الذي بعثه الله لإرشاد الناس إلى نهجه القويم، وعلى آله وأزواجه وأنصاره وأسباطه والتابعين لهم بالإيمان والإحسان إلى يوم الدين. وبعد، wazee wangu watukufu, nimesimamishwa mbele yenu kwa amri ya mashehe zangu ili nije kuzungumza mbele ya mashehe zangu, mbele ya wazazi wangu na mbele ya wanafunzi zangu. Na leo nitazungumzia ataswifu. Nini maana ya taswifu? Maana ya taswifu ni ubadaye, an ya'mula al-abdu an yaqdiya dhalika al-amra ba'da hinin min umrihi, nako ni kutaraji mja kulifanya hilo jambo baada ya wakati fulani katika umri wake. Walam ya'rifu dhalika almiskin, na wala atambui jambo hilo maskini. Anna al-ajala qad yubaghitu, hakika ya mauti huja kumpata ghafla. Amesema mshairi, wala turja amala al-yawmi ila ghadi la'alla ghadan ya'ti wa anta faqidu. Wala turja amala al-yawmi ila ghadi, na wala usitaraji tendo la leo kulitarajia kesho. La'alla ghadan ya'ti wa anta faqidu, huenda kesho ikafika na wewe umekosekana. Maana ya umekosekana ni umekufa. Ibnul Qayyim yaqul, Ibnul Qayyim anasema inna al-muna ra'su amwali al-mafaris, hakika matarajio ndio msingi wa kufisika mali. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi haqqa hamdihi wassalatu wassalam ala Muhammad rasulihi wa abdihi wa ala alihi wa ashabihi. Amma ba'd, amma baada, kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Maluka, mali yako, ma qaddamta, ni ile ambayo umechelewesha, wa ma warithika, umali wako, ma akharta, ni ile ambayo umechelewesha au umeiacha. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi haqqa hamdihi wassalatu wassalam ala Muhammad rasulihi wa abdihi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu
Sallallahu alayhi wasallam.